Ndio ule pale, ndio ule pale. Ndio huyo hapo, ndio ule pale, ndio ule pale.
Mambo mazito kweli hapa. Iwapo ni unajiunga nasi, msafiri ni ulalie bandarini, sio Changamwe wala Miritini iliyocheka na wavu. Kule wanakataka katika Ali Style. Piga kata kata kwenda chini, anaruka pale mzima mzima, kimbia kule pembeni, wanakwenda kule Changamwe, anasema pote lia pote, afadhali lawama kuliko fedheha.
Alright, asante sana, asante sana mwenzangu Jafet Kahidi Makanaki. Dakika 15 za kwanza kutoka shule ya msingi ya Magongo, Miritini 0 ya vile vile pia vijana wa Changamwe 0. Ni mechi za ufunguzi za Dimba la Spika mwaka wa 2023. Yapo madhambi yamekwisha fanyika. Anakuja kurusha ngoma ilo mchezaji huyu kapteni jezi nambari 6 wa Changamwe, Kulibali Muhembi. Kulibali Muhembi anarusha kwa uzuri kumtafuta nani mshambulizi mwenzake. Nimemuona birthday boy hapa Bilali Mohamed. Sasa tafadhali Athman, kama unanipata presenter, ama Athman unanipata tafadhali, naomba usongee hapa, kijana mdogo huyu kutoka maeneo ya Old Town ambayo pia bomba ile anainukia vizuri tu sana.
Haya, shukran kabisa watangazaji tajika kunako taifa la Kenya, ikiwa unaungana nami hivi sasa. Kumbuka hii ni sauti ya beki wa kimataifa, mchezaji anayefanya vizuri nje ya uwanja, presenter Athman. Naona hapo vijana basi takuwa anapata corner kick pale, inapigwa lakini anakataa kata kata, anaiweka tena ndefu, inakuwa ngoma ya kurusha kwa faida ya vijana hawa wa Changamwe. Inapigwa katikati mwa kiwanja kwake jezi nambari 2 mwite Mwangale Salim, inawekwa upande wa kushoto kumtafuta jezi nambari 10, anaweka kule, lakini super captain mwenyewe anamwambia kufa beki kufa abiria, lakini siku ya leo lazima tuweke heshima Miritini hapa.
Yuko mchezaji mmoja chini pale wa Miritini analala chali. Wacha tuangalie kama ile ganga ganga ya mganga aghalabu inaweza ikamwacha mgonjwa na matumaini.
Anapiga moja ndefu kule kwenda pembeni kule, lakini goalkeeper anatoka na kuja Kongo mbele. Goalkeeper huyo Ukeli. Wakati wa half time naambiwa kwamba kuna wale wachezaji walioshinda nishani ya shaba katika mashindano kule Tunisia, mashindano ya handball waliweza kushinda nishani ya shaba, watakuwa wanatuzwa wakati wa half time, niliambiwa hapa. Kwa hivyo hilo ni tangazo maalum. Anapiga moja ndefu kule nane mgongoni, kwenda kule Francis Oduor anakimbia pale nane mgongoni, atuliza kule kwa mrefu wa kiatu Manwar anakwenda chini, Ahmed anasema ngoma iendelee. Mambo mazito kweli hapa. Haya, kipindi cha kwanza kinamalizika, kipindi cha kwanza kinamalizika, ikiwa kuna mchezaji pale wa Changamwe pia yuko chini. Naona wale madaktari wanakwenda pale kutoa ile huduma ya kwanza, chambi lecha ile ganga ganga ya mganga, kumwacha mgonjwa akiwa na matumaini. Wanakwenda kumwangalia pale wale madaktari.
Ndio huyo hapo, ndio ule pale, ndio ule pale.
Haya, saa 11:30 saa za Afrika Mashariki, kipindi cha pili kinang'oa nanga. Wanachukua ngozi ya fisi iliyotafutwa msituni kutengenezwa kitu kinachoitwa mpira, vijana wa Changamwe katikati mwa kiwanja kumtafuta mchezaji jezi nambari 17. Kwa hiyo makana kilimeanza saa 11:30, saa 12 kasorobo nipo kwenye maeka. Anakwenda kuchukua mchezaji jezi nambari 15 mgongoni, Shiko Koti ya Tinda. Safari inaelekezwa Miritini. Hapa ni Kibwana na Ugutu, lakini ushawaona wa MCS wawili. Ugutu amekula akashiba. Haya, anakwenda kucheza mchezaji wa Miritini jezi nambari 8 mgongoni Francis Oduor. Anapiga kitu pale kimo cha mbozi namna gani? Mpira unakuwa mwingi unakwenda nje. Inakuwa goal kick. Kipindi cha lala kwa mkono wa buriani ya ghalabu sio biriani. Miritini 0, Changamwe 0.
Ule mzee mmoja ama wawili wanatosha.
Changamwe, rifari anasema madhambi. Penalty. Changamwe 0, Miritini 1. Twende nalo. Anakwenda kucheza kwa uzuri kabisa mchezaji huyu Nari, piga kwa kichwa kwa uzuri, inaregeshwa ngoma nyuma kule, anajibu kwa kichwa mchezaji huyu Peter Michael.
Nukta sekunde dakika Zinazidi kukatika kunako dimba la Magongo Primary, ikiwa ni makala ya pili ya Speaker Aharub Khatri Tournament, michuano ambayo imeweza kujumuisha vilabu 32 kutoka kaunti ya Mombasa. Ukiangalia upande wa mashariki utaweza kuona ngoma za kale zile zinarindima kweli kweli, vile vile gwaride la Ropa linasikika kweli kweli, wanazidi kuchekecha, madhambi yanafanyika. Alo alo, walizawadiwa penalti wana Miritini.
Iwapo ndio unajiunga nasi, michuano leo ni siku ya uzinduzi tu. Anapanda kule 17, jaribu kusukuma Harrison Polali kwenda kule, piga Miritini wanapachika bao la pili hapa, wanapachika bao la pili. Miritini wanapachika bao la pili, anaweka chini hapa, yuko chini mchezaji wa Miritini, mchezaji wa Miritini yuko chini.
Dakika zinazidi kuteketea hapa. Mpira umekwisha. Miritini mabao mawili, Changamwe bao moja.
Mimi kwa majina naitwa Civilizer Moses Aran. Mimi ni Director Office ya Speaker Mombasa County, na tournament imeanza leo kati ya Miritini na Changamwe, na ni tournament imeanza leo tarehe 9 na itaenda mpaka tarehe 16 Disemba. Itakuwa inachezwa weekly. Tunajua weekendi timu zetu waga zacheza hizi ligi, kwa hivyo tumeweka weekday, ikifika quarters itakuwa inachezwa weekend. Hii tournament yetu imedhaminiwa na Mheshimiwa Spika, na mshindi atapata 500,000, namba 2 atapata 300,000, namba 3 atapata 150,000, na pia kuna presents kadhaa za hawa wachezaji na hizo timu zitapata. Lengo kuu na madhumuni ya hii tournament ni kuweka vijana pamoja, especially unajua sasa ukipata kitu inaweka vijana pamoja ka almost 4 months, hiyo ni jambo nzuri sana, na pia ni kukuza talanta. Na bado Mheshimiwa Spika ana mpango ile timu itakayochukua hii tournament, ana mpango at least itapatiwa exposure, watazunguka waende Nairobi kidogo waorganiziwe na friendly kati ya hizo timu zimebobea huko katika Premier League, ndo wapate experience. So ni tournament yenye italeta manufaa kwa vijana wetu wa Mombasa na teams, na hii ni tournament yenye haijaonekana, na tutahakikisha kwamba tumeshirikiana pamoja ili tufanikiwe kama Mombasa.
Kwa majina naitwa Goshi Juma Ali, mimi ni chairman wa Mombasa County Football Association, na leo hii tumekuwa na ufunguzi wa tournament ya Mombasa Speakers Cup, tournament ambayo imedhaminiwa na Speaker wa Mombasa Bwana Aharub Khatri. Tournament hii inajumuisha wadi 30 zote za Mombasa na tukaongeza na timu mbili, mojawapo ikiwa ni ya County Assembly na nyingine ikiwa ni ya County Executive. Kama tunavyojua michuano hii ni ya intercombine za wodi, kwa hivyo timu zote katika eneo la wodi zimeweza kukaa chini na kuchagua kikosi cha mseto cha wachezaji 23 na maofficial watano ambao wanaendesha timu hizi. Kila timu itacheza mechi tatu katika raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu, alafu timu mbili bora katika kila kundi zitaweza kufuzu kwa hatua ya maondoano. Hatimaye tunaingia katika robo finali, semi finali na mwisho finali. Michuano hii inachezwa katika kila wodi. Kwa hivyo hakuna wodi ambayo haita host mechi hata moja, kwa sababu kila mmoja ni mwenyeji na atacheza mechi moja na zingine atacheza ugenini, na hatimaye fainali huende ikachezwa katikati ya mji, na mshindi wa kipute hichi atajichukulia shilingi nusu milioni na atakayekuwa mshindi wa pili atachukua shilingi 300,000.